Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Michezo yote miwili, kwanza kabisa ni wakumbushe kuhusiana na kiingilio kwamba mzunguko ni shilingi 20,000 wakati VIP ni shilingi 30,000. Tiketi bado zinapatikana kupitia mtandao kwa maana ya wenzetu wa Ncard wanaendelea kuuza tiketi, lakini pia mdhamini mkuu wa ligi kuu ya NBC, Benki ya Taifa ya Biashara, NBC, na wao kupitia mawakala wao wanauza tiketi hizi za mchezo wa kesho. Kuna mambo mawili matatu hapa ambayo ningependa wanahabari mtusaidie kuyafikisha kwa wadau wa mpira wa miguu na wale ambao wamejiandaa kufuatilia michezo hii miwili ya kesho. Jambo la kwanza kabisa ni kwamba tiketi za mchezo wa kesho hazitouzwa kwenye maeneo ya uwanja kwa siku ya kesho. Leo tu ukipita maeneo yale unaweza ukapata tiketi, lakini kwa kesho yatauzwa kwenye hostel za Usagara, ni pembeni kidogo ya ule uwanja, na kwamba kutakuwa na mageti yanayouzunguka uwanja na watu pekee watakaoruhusiwa kuvuka yale mageti ni wenye tiketi ama vitambulisho maalum ama kadi za mialiko ya mchezo huo. Kwa hiyo wadau ambao wamejipanga kwa ajili ya kushuhudia mchezo huo wafahamu kwamba kufika kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani kesho utahitajika kuwa na tiketi yako mkononi ama mwaliko rasmi. Hilo ni jambo la kwanza ambalo ni kubwa, tungetamani watu walifahamu. Na jambo la pili ni kuhusiana na mageti. Mageti ya uwanja yatafunguliwa saa 4 kamili asubuhi ya kesho, na kabla ya hapo basi hakutokuwa na mtu yeyote ambaye ataruhusiwa kuingia uwanjani. Kwa hiyo ifahamike hivyo kwamba kuanzia saa 4 kamili mageti yatakuwa wazi, na ni vizuri kwa usalama mashabiki wakafika mapema uwanjani. Tunajua kesho kuna michezo miwili, yote ni michezo mikubwa, michezo migumu na inavuta hisia za watu wengi. Muhimu ni watu kufika mapema na kuingia uwanjani mapema. Hakuna uwanja wowote dunia hii ambao una teknolojia ya kuingiza mashabiki zaidi ya 5,000 ama 10,000 ndani ya dakika chache. Hakuna kabisa. Kwa hiyo tuzingatie hilo jambo. Tuna mifumo pale ya wenzetu Ncard, lakini ile ni mifumo ambayo pia inahitaji muda. Si vema kila mmoja akasubiri mpaka muda mfupi kabla ya kuanza kwa hii michezo ndipo akataka kuingia uwanjani. Tutazua misongamano ambayo inaweza ikaleta mambo mengine ambayo ni nje ya mchezo. Ni muhimu sana kuhakikisha tunafika mapema uwanjani, lakini muhimu mchezo wa fainali ni dabi ya Kariakoo, mchezo ambao tunafahamu unavuta hisia si tu za watu ambao wako Tanga. Watu wako wengi sana ambao watakuja kutoka nje ya Tanga, na kwa taarifa tu ni kwamba kuna watu ambao wanatoka nje ya Tanzania kuja kwa ajili ya mchezo huu wa kesho. Sasa ni mchezo ambao mara zote umekuwa kioo cha ligi na michuano yetu mbalimbali. Jambo zuri lolote linalotokea katika huo mchezo limekuwa likiwafikia watu wengi walioko ndani na nje ya Tanzania. Lakini vice versa is true, kinyume chake ni kweli kabisa kwamba ilikitokea jambo baya katika mchezo huo pia linakwenda kuutangaza vibaya mpira wetu Tanzania. Lengo langu ni nini? Lengo langu ni kuwakumbusha wadau na mashabiki wa mpira Tanzania kuhakikisha kesho tunakuwa wastaarabu zaidi ya siku zote, kwa sababu jambo lolote baya litakalotokea litaleta picha mbaya kwa mpira wetu.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.